Ni Suratu Fussilat aya ya 33. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hiyo, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hapa katika uso wa ardhi kuna mtu gani aliyetamka kauli bora, kauli nzuri zaidi kumshinda mtu ambaye anasema kwa maneno yake na anachokisema kwa maneno yake kinathibiti kwenye matendo yake, kwamba yeye pamoja na kujiita yeye mwenyewe kukaa kwenye msimamo wa kumwabudu Mola wake, lakini anawasaidia na wenziwe, anawalingania wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi ya dawa, kuwafahamisha wenzake wajibu na majukumu yao kwa mujibu wa kipindi hichi tunachoishi hapa duniani, akawaambia wenzake tunapaswa tuende huku, ndipo tutakapofanikiwa. Hatutakiwi kupita huku kwa sababu huku tutaharibikiwa. Waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi, mimman daa ila Allah, kumshinda mtu anayewaita wenzake kumfuata Allah, yule ambaye khalaqakum, kakuumbeni. Kwa hiyo mtu anayejitambua akawahamasisha, akawashawishi na wenzake wajitambue, akawaelekeza kwa Allah, huyu ndo mtu mwenye maneno mazuri hapa duniani kuliko mwingine yoyote. Lakini sio kuwalingania watu tu akawaelekeza kwa Allah, yeye mwenyewe haelekei. Hapana, yeye kasimama juu ya njia ya sawasawa, anawaita na wenzake waje kwenye hii njia, waelekee pamoja kwenye lengo. Daa ila Allah, anawalingania watu waelekee kwa Allah. Pamoja na kulingania, waamila salihan, mwenyewe akawa ni mtendaji wa mambo mema. Waqala, na akasema kwa maneno na vitendo, innani minal muslimin, mimi ni katika waliojisalimisha, waliosarenda, kukubali mpango wa Mola Muumba. Kwa hiyo yeye kakaa hapo, anafanya na juhudi iliyo ndani ya uwezo wake kuwaita na wenzake wakae hapa waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambiwa na Mola wake, maneno tunayakariri mara kwa mara, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Mtume, uambie watu hii ndiyo njia yangu, njia yangu ninayopita, sera yangu ya maisha ya hapa duniani, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Hii ndiyo njia yangu, the way of life, the way he lived. Ad'u ila Allah, jukumu langu kuu la msingi ninawalingania watu niwaelekeze kwa Allah. Yeye ndo kaelekea huko, anaenda huko na anawaita wengine waelekee huko. Ala basiratin, katika kazi yangu hii ya dawa ninaongea kwa hoja na dalili, situmii nguvu wala siwafosi watu, siwapeleki kibubusa. Nina hoja na dalili ninazozitumia kucheza na akili za watu, niwafahamishe lililo la wajibu kwao, lenye maslahi nao kwa hapa na wanakokwenda. Mimi ninafanya hivyo, wamanitabani, na watakao nifuata mimi wanapaswa wafanye hivyo. Kwa hiyo sisi kama ni wafuasi wa huyo mtume, jukumu letu la awali linapaswa liwe hilo, tukae kwenye njia iliyonyooka, tu practice kile ambacho tumeamini, halafu tuwe ni wenye kuwahamasisha na wenzetu twende pamoja huko kwa kutumia hoja na dalili. Bila shaka zinapatikana kwenye kitabu cha mwongozo.
Wa subhanallah, Allah ametakasika, hana kasoro, hana mapungufu, hana aibu, hana aibu ya kimaumbile au aibu yoyote ile katika nafsi yake, yuko safi. Wama ana minal mushrikin. Kaambiwa Mtume aseme kuambia watu, mimi si katika wanaomshirikisha Allah. Kuna watu hawaridhiki na kuambiwa Mungu ni mmoja, wampwekeshe peke yake bila ya kumshirikisha. Hawaoni raha katika maisha yao mpaka wamshirikishe Allah. Wama aktharu nasi walau harasta bimuminin. Mtume kaambiwa kwenye sura hiyo hiyo, Suratu Yusuf, watu wengi hata hawa wanaojinasibisha na imani pia wanaoitwa Waislamu, wama aktharu nasi, hawakuwa wengi katika watu, walau harasta, hata kama wewe mtume utafanya pupa namna gani uwaongoze, wengi wanakuwa hawakubali kwenda kwenye lengo. Mahum bimuminin walau harasta, watu hawatoamini ile imani inayotakiwa hata ukafanya juhudi ya namna gani. Sasa kama mtume juhudi aliyoifanya na wengine kawakosa, hawakumkubali, wamemkataa, wamepingana naye na wakapigana naye. Kama mtume hakuweza kusema maneno aliyotumwa na Mola wake watu wote wakamfahamu na wakamfuata, sisi inakuwa mimbabi aula, maana tuna mapungufu mengi na madhaifu mengi, hatuwezi kufanana na huyo mtume. Lakini nature ya watu wako hivyo, hata ukifanya pupa namna gani, watu wengi hawawezi kucope na imani, hawawi waumini.